We are talking about Premier League leaders, the Arsenal. Peter Kirumba. Now, Arsenal are on top of the Premier League. Arsenal finished top of the UEFA Champions League league phase. Arsenal Football Club are in the Carabao Cup final on March 22nd against Manchester City. Arsenal are in the fifth round of the FA Cup. Is it time, or is this the season that Arsenal win the quadruple? Are they in contention? Because no other team has ever won the quadruple, Peter Kirumba, in Premier League history or in English football history. Arsenal could be the first team at this stage of the year. It's February. We're almost getting to March. Wako kwa tournament zote. Do you feel like this is a possibility, Ju? Going by this trajectory yenye wanaenda, I feel like Arsenal might as well just grab everything on their way.
Are you through?
Yeah, I'm through. What do you think? I'm not an Arsenal fan. But I think we have to be realistic here. Arsenal are on the verge of possibly winning the quadruple. That is the Champions League, the English Premier League, the FA Cup, and the Carabao Cup, ambayo wako already in the final on March 22nd against Manchester City.
Ushamaliza mashairi?
Yeah.
Kwa nini Arsenal wasishinde kila kitu? Kwa sababu wao ndio wanaoongoza. Asanteni.
Eddie.
Nonsense.
Arsenal waezi? Why do you say why?
Usishangae Arsenal wakipiga mrutu tu.
Wapi? Wapi?
Hey, hey.
Because each tournament iko kivyake.
Hebu niambie aje. Fixture zile wamebakisha za Premier League. Wamebakisha fixture gani?
Okay, they are still
For the Arsenal fixtures. Wamebakisha nini?
Arsenal fixtures in the Premier League. From what I know, they are still yet to face Chelsea.
No. Wewe sema one by one.
Aya. Hawajapatana na Chelsea.
Who are next? Hivyo.
Oh, like their next fixtures.
Twende na mutaratara.
Aya. Aya. So these are the Arsenal fixtures from now.
Yes.
Kwenye Premier League. Hiyo ndio nataka kusikia, si ndio?
Yes.
So Arsenal in the Premier League, Wolves next.
That's a win.
Then Tottenham.
That's another win.
Then Chelsea.
That's the best they can do there is a draw.
Chelsea wanakuja Emirates.
Hata United walikuja Emirates.
You're being biased here.
Hata United walikuja Emirates.
Haya.
What do you mean?
Chelsea are not United. Haya. They have Brighton. They have Brighton.
Brighton.
Brighton have not been on top of the game this season.
Najua. Hapo ni Achilles heel. Hapo inaweza toka draw.
So these are their next five actually. Nakusomea. So Wolves, Wolves.
Haya, sawa. Ngoja. Piga Wolves.
Haya. Then they get the Arsenal. Sorry, Tottenham. This is a London derby at the Tottenham Hotspur Stadium.
Lakini Tottenham wako vibaya. Lakini that's a resurgent Tottenham. Sababu wampata coach mpya nini na nini.
So new manager bounce.
Kwa hivyo new manager bounce, waende draw.
Haya. After Tottenham wako na Chelsea at the Emirates.
Chelsea at the Emirates. Pigwa na Chelsea.
Brighton at the Amex.
Brighton.
Yeah.
Aya, funga Brighton.
And then Everton at the Emirates.
Funga Everton.
Haya. Alafu after that five tunaingia EPL final. EFL final, sorry, against Manchester City at Wembley Stadium, yeah.
Carabao. Kwanza pigwa. Carabao lost.
Haya, after Carabao ni Bournemouth.
Huh?
Bournemouth after Carabao.
Bournemouth pia wanakaa tu vibaya.
So
Pigwa.
haya. Then Manchester City at the Etihad.
Piga Arsenal.
Piga Arsenal. After Manchester City, Newcastle at the Emirates.
Piga Arsenal.
Haya, then Fulham at the Emirates.
Draw na Arsenal.
West Ham at the London Stadium.
Wanataka kusurvive. Piga Arsenal.
Then Burnley at the Emirates. Burnley at the Emirates.
Piga Arsenal.
Ah, hapana. I think you're being biased. You're letting your hate over the Arsenal.
Hapana.
I know. I want you to be objective.
Listen here.
Be objective as a football fan.
Listen to me.
Arsenal are on the verge of winning the quadruple. Alafu
No. I've seen people and teams on the verge of winning everything.
And they lose everything. Hapo hawaja lose everything.
Yeah.
Hapo nimesema, okay, kwa Burnley wacha niwapatie win. Sawa?
Yes.
Hapa kwa City nimewapatia loss. Sasa unajua City watakuwa wamepata point 3.
Yes.
Point inabaki ngapi?
Moja.
Achiel kende. Haya.
Sasa hiyo ni point moja.
Ngoja, tunapigania point moja. Si ndio?
Yeah.
Haya, angalia hapa kuna draw ya Tottenham.
Yeah.
Eh?
Yeah.
2 points lost.
Yeah.
City on top by 1 point. Si ndio? Luere Nyasaye akulinde. Arsenal.
Wewe, okay.
Soma namba. Ngoja nakuambia Arsenal soma namba.
So
Mnaona ndio yako? Kakikombe kanaenda.
wewe unaona Arsenal will drop points while Manchester City just keeps on winning.
Sometimes they will drop points together.
And sometimes Man City will drop points because
Yes. And sometimes Arsenal will drop points alone.
I need you to be honest here.
I'm very honest.
Ukiangalia consistency ya both these teams, Manchester City kidogo wako chini ya Arsenal.
Ni kama kusema kila siku ni Sunday. Every day is not a Sunday.
Manchester City will definitely drop more points.
My friend, Arsenal will drop these points. Who knew they will drop against Brentford?
Everyone was predicting that. Hata Abdul hapa ndani alipredict.
Mpaka mnarushiwa mpira, throw in inaingia. My friend, let me tell you, the days of Thierry Henry are long gone.
Haya, haya.
You don't, wacha huyu jamaa wenyu wa mask wa kuweka hivi. That is not at the level that is supposed to play at Arsenal.
Gyökeres. Now, let me ask you a question. Out of these four tournaments that they are in, ngapi watashinda na ngapi watapoteza? Be honest.
Wanaweza shinda Carabao.
That's one.
Yes. Nini ingine unataka kushinda?
Umemaliza?
Unataka kushinda nini ingine?
Wewe unasema Arsenal, timu ambayo ina top kwenye UCL League phase sahi, hawawezi shinda UCL.
European Champions League.
Wamepiga Bayern,
Hey, yeah. Wacha, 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 wacha.
walipiga Real Madrid last season.
Wewe hujaona Champions League. Unaona mahali inaitwa knockout? Ndio utaona mpira ya Europe. You are going to see European football during the knockout. Hey, hey. Inaanza lini kesho?
Ah, no.
Oh.
No, by the way, it should start tomorrow, by the way.
Yes.
Ni kesho.
Should start tomorrow.
But Arsenal won't play. The top 8 wanangoja hao wengine.
Najua si inaanza kesho.
Yeah.
Sasa ukipiga unaenda kwenyu.
Up from kesho ukipigwa unaenda.
Bas.
From the two legs.
Sasa anza kuona Champions League. In fact, it hadn't started for me.
Yeah.
This is tomorrow.
Yeah.
Champions League is starting for me. Yes, because I know what I'm going to watch.
Na kwenye ukiangalia kwa hiyo face, they either face one of the teams was Borussia Dortmund, Atalanta, Bayer Leverkusen. Now, among those three, if can they beat the Arsenal?
Those ones can't beat Arsenal. No.
Hawawezi. So that means Arsenal are straight into the quarters or even semis.
Nobody is given a cup at the quarters.
Haya, FA Cup. Ah, umeona hizo timu zenye ziko hapo. Kuna kina Wrexham, kuna Manchester City wako hapo, kuna Chelsea, kuna Sunderland, kuna Southampton, kuna Wolves.
Yes. Yes. I want them to face Chelsea there. I'd love if wanapoa Chelsea hapo.
Why Chelsea?
Ndio wapigwe watoke.
Chelsea have faced Arsenal twice at the Carabao Cup. Na Arsenal ikawin zote.
Yes.
Why do you want Chelsea to come and embarrass themselves once again?
Because you can't win 3 times against one team.
Who said that?
Ask me, I've been around for a long time.
This is Mikel Arteta's Arsenal.
Yes, na atateta sana.
Na mimi nasema kama fan wa Man U, Arsenal are on the verge of winning the quadruple. Let us give them flowers where they deserve.
First of all, quadruple, fine, but quadruple is four trophies. Kwanza, Premier League, forget.
Yeah. Hiyo umesema hapana.
Forget the Premier League. For Arsenal? No.
Alafu ukawapatia Carabao.
Nawapatia Carabao, hata mkitaka FA. But quadruple is not possible.
Treble je?
Treble without Champions League, treble ni gani?
Treble, domestic treble.
FA na Champions League wachana nazo. Hizo hamchukui.
Hawachukui.
Sawa?
Hawachukui.
Saini hamchukui sababu umeingia kwa viatu ya Arsenal.
Ah, hapana.
Kumbe hata wewe huwapendi. It's not about hate.
Ni nini?
Football reality. My friend,
And the reality is that Arsenal are on the verge of winning all these tournaments.
nothing gives you character development better than football.
Which other team is better than the Arsenal kwenye UEFA Champions League? Ukiangalia tu.
Madrid.
Madrid yenye Arsenal ilipiga home and away last season. They are better. Utajua ujui. Utaona?
Mimi nakwambia hata ex wako unampata na Benz na unatembea.